Kuza mimi.
Naomba uondoke. Usije ukaniletea kesi nyumbani kwangu. Samani, naomba apate nafuu aende kwake mkakabane huko muone. Naomba uondoke.
Kaona mimi niondoke.
Ondoka.
Hebu kwanza ngoja niweke kofia yangu vizuri maana nashindwa hata kuelewa. Hivi huyu Buda kampa nini huyu mwanamke? Kampa kitu gani ambacho mimi siwezi kumpa? Na Najma inawezekana vipi huyu Najma akawa karibu na mahusiano na Buda akaniacha mimi mtoto waiti, ziwa konzi, eti ziwa konzi, mtoto waiti, ananiacha mimi kweli, nakuwa mpweke, anahangaika na watu wa ajabu ajabu kweli. Hapa natakiwa nifanye kitu, natakiwa kufanya kitu.
Eka na huu hapa. Yote ikae.
Najma, Najma, mi bwana, kilichonileta hapa leo ni kwamba nimekuja kuomba msamaha. Umesikia Buda? Nimekuja kuomba msamaha kwa yote ambayo yalijitokeza. Haikuwa lengo langu, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kwamba kuhakikisha kwamba ndugu yangu kweli anaumwa au haumwi, kwa sababu ofisi ndio ilivyonituma. Kwa hiyo nilikuwa naombeni mnisamehe jamani, turudi kama zamani, tuwe marafiki kama zamani. Mi kukaa peke yangu hata siwezi, yani nakuwa najisikia vibaya sana kukaa peke yangu. Kwa hiyo naombeni mnisamehe jamani. Najma.
Kwa vile umekuja kuomba msamaha, umelitambua kosa lako, utajirekebisha. Sina budi kukusamehe, ila ujirekebishe.
Eyo. Mi Najma nikwambie kitu moja. Yaani mimi hapa jinsi nilivyolelewa na wazee wangu, amini usiamini, mimi na tabia nzuri sana. Sema tu hapa katikati hapa shetani tu alinipita. Ila kwa sababu umenisamehe, Najma asante sana. Yaani sikutegemea.
We Sharuku wewe, shetani alikupitia mkaenda wapi wewe?
Na imani na Buda
Shetani alikupitia mkaenda wapi?
Si unajua tena mambo ya mashetani hao. Unajua mashetani unajua akili zao wewe. Wewe aje. Mashetani unajua sometimes wanaweza kafanya kitu cha ajabu, kakuta mtu na mpenzi wake wanapendana, wakaja kugombana kitu cha kijinga tu, eti simu eti. Wanagombana eti kisa simu, simu tu eti. Naomba nifungulie hapa password, kama hujafungua basi humu ndani kuna wanawake au humu ndani kuna wanaume, basi watu wanagombana tena wanaachana. Shetani mbaya nyinyi shetani. Na imani ndugu yangu Buda atakuwa kanisamehe kwa sababu wewe umenisamehe, basi na Buda maana anapenda kukuiga.
Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe ila tu ujirekebishe, mambo mengine yaendelee. Au unasemaje?
Haina shida.
Kweli.
Sawa.
Sasa naona huu muda huu ushapika kwani?
Karibu.
Bado hujapika?
Bado.
Sasa hii kazi ya kukanda hii nilikuwa naomba nikusaidie mimi nimkande rafiki yangu Buda, alafu wewe hapo nenda kapike. Na imani utakuwa uko free kabisa kwenye kupika. Tofauti na ile unainuka unarudi unainuka unarudi, huyu kidogo anakusumbua sumbua.
Utakuwa umenisaidia maana hata hivyo nimebandika marage huko. Saa ngapi? Ndio mida yenyewe hii.
Sawa.
Utakuwa umenisaidia sana.
Na samaki atakosekana samaki kwa leo wakanda.
Bwana na wewe samaki samaki, ushazoea samaki sasa.
Sawa sawa.
Samaki usiwaze utapata tu.
Usijali, huyu mimi namkanda mimi huyu.
Pole pole basi.
Haina shida.
Haya.
Tulia basi.
Bwana niache.
Mimi wewe Najma nimeongea naye hapa, nimemwomba msamaha kanisamehe. Mwamba umekaa kimya, unajichekesha chekesha tu ueleweki. Tulia nikukande ili twende sawa. Wewe unajieti unaumwa na mimi najieti na kukanda, twende sawa. Kila mtu anapigana vita kivyake.
Wewe bwana wewe unanifuatafuata.
Nafuata pata vitu wakati wewe mwenyewe umesema kwa Wewe mwenyewe umesema kwamba hivi kila mtu anapigana vita kivyake kwa ajili ya Najma, si ndio? Sasa tulia, mimi nimekuja kwa staili ya kukanda.
Sasa ndio usinikande, niache.
Mimi nimekuja kwa staili ya kukukanda.
Niache. Ni mbwa umi bwana. Oya, unaniumiza bwana. Hata ndio kama gani huo?
Tulia, mimi hiyo ndo staili yangu. Wewe staili yako ni ya kuumwa, mimi staili yangu ya kutibu wagonjwa.
Sharu wewe unaniumiza mwanangu bwana. Mimi siumwi. Unaniumiza.
Wewe sasa hivyo ndo nini?
Mama.
Mbona hivyo?
Hapa ndo namalizia kipande cha mwisho.
Ndo kandaji gani huo? Unamkaba, unamnyonga au unamkanda? Eh?
Yani hapa naunganisha mifupa ile miwili. Yani hapa katikati kwenye shingo kuja kwenye kiuno, si katikati kuna na zile njia mbili za miguuni.
Ah, jamani Sharu, kuwa na huruma wewe.
Huyu mtoto hii ndo njia yake. Sawa? Mtoto anaitwa Najma, mtoto mweupe, mtoto mkali. Sawa? Nyewe kwa sababu wauni wangu mimi nawajua, au sio? Nataka mimi kwamba mtoto akipita tu hapa kama kawaida. Kama tulivyozungumza, sawa?
Fresh, chetu kipo.
Ngoja, mzigo upo, mzigo upo.
Kama mzigo upo baridi.
Huyu hapa anakuja, anakuja hapa, subiri. Moja, mbili. Action.
Tulia. Nakwambia tulia wewe. Tulia nakwambia.
Najma, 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 njoo niokoe.
Takuwa. Takuwa. Tulia.
Najma, hii, we Najma.
Tulia takuwa wewe.
Oya, oya. Show imeharibika mwanangu.
Imeharibika.
Hii Najma kashindwa kuniokoa eti.
Kwani sisi kukokoa ndo kazi yetu?
Yaani ilikuwa plani yangu vipi? Nyie mkinikaba kama hivi Najma aje niokoe mimi na mimi niumwe.
Babu, acha uswahili. Kazi yetu sisi ni kukukaba. Wewe mambo yako na Najma mnajuana wenyewe.
Ndio. Mambo ya Najma na mimi tunajua na nyewe.
Sisi tupe chetu tuondoke.
Tutoe chetu mwanangu, Najma kuelewi.
Lakini sasa ule mpango yani ni kwamba si ya kukamilika.
Au kukamilika.
Yani labda tupange tena Jumatano. Umeshaelewa? Labda hapo tupange tena Jumatano au Alhamisi, labda tufanye tena, inawezekana ndo nikampata.
Jumatano eh? Oya.
Huyu anazingua mwanangu.
Huyu tuchukue chetu tuondoke.
Wewe tupe chetu mwanangu, tupe chetu. Mwanangu, mimi nipe hii saa.
Bana, bana.
Saa.
Tulia wewe.
Basa mnapofanya hivyo sio fresh ujue.
Kuwa wewe unatuzingua.
Sio fresh ujue.
Vua hii saa. Inaonekana ni ya gharama sana, mimi sielewi kuivua hii.
Toa sawa.
Nipe hicho kitu. Toa mwanangu.
Kuwa pasta.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapoclick kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.